Hiki ni kikao cha dharura. Nimewaita nyinyi magonjwa hatari kwa sababu ya kikao cha dharura. UKIMWI. Unafeli wapi? Mbona tia aibu? Mbona tia aibu? Mbona sasa una kashikashi, hauna amshamsha? Watu mbona hawakuogopi kama zamani UKIMWI? Unafeli na wapi? Mbona hauna maajabu UKIMWI kama zamani? Mbona upo kimya sana? Hey! UKIMWI unatia aibu. UKIMWI unatia aibu. UKIMWI leo, UKIMWI wa leo sio UKIMWI ule ambao nimekuzoea kipindi cha nyuma. UKIMWI tishio, UKIMWI ulikuwa tishio. Yaani tukisema bwana mtu fulani ana UKIMWI, mtaa mzima wanakuzungumzia, wanakukataa. UKIMWI wa zamani ukipata mtu UKIMWI, unamkondesha mifupa yote, anabaki mwembamba, ana maajabu. Lakini UKIMWI sasa una nini UKIMWI? UKIMWI sasa umepoa, kama mtu ameweka paralyze. Yaani hauna maajabu, au trendi kama nyimbo za Alikiba. Upo upo tu kimya, si ni tatizo. Fanya maajabu basi, hebu kajifikirie, rudi kama Moto Bendi, rudi vizuri, rudi sasa, rudi. Ukimwingia mtu hata vimbe, hawezi mapunye mapele, yani UKIMWI tule ujipi, yani aje aje tu. Unakuwaje? Upo kimya, upo zii. Sasa hivi watu hata kuogopi. Sasa hivi mtu ukimpata mtu tena, ukipata mtu akimeza tu vile ARV vile vitatu, anaumuka, hajulikani kama una UKIMWI. Wakati zamani uko utibiki. Lakini sasa mtu akinywa ARV, sasa mtu mwenye UKIMWI na sasa kwa UKIMWI hajulikani. Mtu mwenye ziki ndio anaonekana mwenye UKIMWI, mtu mwenye maisha mazuri, mtu mwenye UKIMWI, kwa sababu mtu anakunywa ARV anaonekana hana UKIMWI. Wewe UKIMWI umesuswa. Unajipanga. Unajipanga nini nyoko? Ujipange na nini? Au una maajabu? Cheki mwenzako. Katikisa nchi, katikisa dunia, katikisa dunia, dunia inatikisika. Piga kelele kwa corona yake. Wewe, huyu noma. Safi sana corona. Corona umekuja lakini umetikisa nchi. Ligi zimesimamishwa, wanafunzi hawaendi shule, watoto hawaendi shule, shule zimefungwa, hamna mikusanyiko, maklabu, wasanii wapigi show. Wewe ndio nyoko. Safi. Si unaelewa? Lakini yeye ndugu yangu tena yeye mtu akitaka kujizuia na wewe ananunua tu vikondomu vyake. Yaani tena anavaa tu sehemu moja tu, moja tu. Lakini cheki mwenzako. Ili umzuie huyu lazima kwanza unawe maji mara kwa mara na sabuni pia sterilize ile, uvae maski, si unaelewa? Usikae na watu, mkusanyiko wa watu, si unaelewa? Si unaelewa? Ana maajabu huyu. Na mtu akipigana ana gonjwa lake huyu, anawekwa sehemu kwenye nini, sijui kantini, sijui kwenye camp, anawekwa, hatoki nje. Lakini mtu akipata UKIMWI anaweza kwenda kokote kule UKIMWI, kokote kule. Nini wewe hauna maajabu, hauna lolote, umefuria. Fanya maajabu, jiboreshe UKIMWI, nenda jipange, rudi. Ukimvaa mtu umvae, apasuke, avimbe, atake hata mafunza, UKIMWI toleo jipya. Lakini una nini tu sasa hivi? Hauna maajabu yoyote. Mwanangu umetisha, umetikisa dunia baba. Hivi umetokea China au Marekani? Ala, tuachane na hizo mambo. Una mpango gani?
Najipanga.
Unajipanga nini wewe UKIMWI? Unajipanga nini? Umeacha kujipanga kipindi hiko. Sasa ni zama zote zilipendwa. Sasa muda wako ushaisha, muda wa corona, corona, corona baby. Piga kelele kwa corona yake. Sema wewe. Huyu noma. Sasa naelekea wapi? Hivi umetoka Moshi kuja da? Da umefika? Da ushafika? Ah, hatari sasa da ushafika. Sikia. Hebu nakuomba mimi, nakuomba mimi. Hebu da tuache kwanza. Tanzania tuache, nenda tu nchi za nje. Sawa? Nenda Kamerun, nenda Kamerun kwanza, nenda Kamerun. Nenda Kamerun. Sawa? Unaona majabu, unaona kuelekea.
Mimi naenda Bunju.
Bunju unaenda kufanyaje? Bunju unaenda kwa nani Bunju wewe? Bunju nyewe hakutaki siku hizi. Wewe endelea kukaa hapo, kae mpaka mwenzako amalize trending yake, kiki yake amalize, kama amejakuta ndio wewe ingie. Wewe baki hapa, linda nyumba. Linda nyumba.